Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Marekani inaamini kwamba Urusi haiwezi kufanya shambulio la nyuklia licha ya kushambuliwa kwa makombora ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow. Awali Urusi iliapa kulipiza kisasi dhidi ya Ukraine kwa kutumia makombora yaliyotengenezwa na Marekani. Lakini Marekani inaamini kwamba Urusi haina uwezo wa kutumia makombora hayo ya kinyuklia. Marekani inaamini kwamba hakuna uwezekano kwamba Urusi itatumia silaha hizo za nyuklia kujibu mashambulizi ya Ukraine ndani kabisa ya ardhi yake kwa makombora yaliyotolewa na nchi za Magharibi. Shirika la habari la Reuters limeripoti siku ya Alhamisi likitoa mfano wa watu watano wanaofahamu ujasusi wa Marekani. Majasusi wa Kimarekani wamegundua kusema kwamba hakuna uwezekano wa Urusi kutumia makombora ya nyuklia ama kwa kurusha katika nchi zilizotoa makombora ya ATACMS pamoja na Storm Shadow yaliyorushwa hadi nchini mwake wala kurusha katika ardhi ya Ukraine. Kulingana na shirika hilo la habari, kwa miezi kadhaa maafisa wa Marekani walikuwa wamezuiliwa katika mjadala mara nyingi wenye mgawanyiko ikiwa rais anayeondoka madarakani Joe Biden hatimaye angeidhinisha Kiev kushambulia eneo linalotambulika kimataifa la Urusi kwa kombora la ATACMS lililotengenezwa Marekani. Wakati baadhi katika ikulu ya White House, Pentagon na Wizara ya Mambo ya Nje awali waliogopa kulipiza kisasi dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani au washirika na wanadiplomasia, vyanzo viliambia Reuters kwamba wasiwasi wa kuongezeka ikiwa ni pamoja na hofu ya nyuklia ulizidi. Tathmini zilikuwa thabiti, ATACMS haingeweza kubadilisha. Hata hivyo, haingeweza kubadilisha kutumiwa kwa nyuklia za Urusi. Miongoni mwao ni pamoja na bunge ambalo lilieleza kwamba na lilitoa maelezo juu ya kile kilichoelezwa na ujasusi, ilikisema kwamba hakuna uwezekano wa Urusi kutumia makombora ya nyuklia, na vyanzo vingine vilinukuliwa vikisema kwamba ripoti za kijasusi zilihitimisha kwamba kuongezeka kwa nyuklia hakuwezekani na tathmini haijabadilika kufuatia uamuzi wa Biden kuondoa vikwazo vya matumizi ya ATACMS na Ukraine pamoja na makombora yaliyotoka nchini Uingereza ya Storm Shadow ambayo yote kwa pamoja yalirushwa huko nchini Urusi na kusababisha madhara kiasi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya kwamba matumizi ya makombora masafa marefu yanayotolewa na nchi za Magharibi yatabadilisha kwa kiasi kikubwa asili ya mzozo huo na kusisitiza kwamba mifumo hiyo ya kisasa ya silaha haiwezi kuendeshwa bila kuhusika moja kwa moja kwa wafanyakazi wa NATO ama mataifa yaliyohusika na kuleta silaha hizo. Katika hotuba yake ya video mnamo Novemba 21, Putin alisema kuwa Urusi inahifadhi haki ya kushambulia malengo ya kijeshi nje ya Ukraine na itajibu kwa uthabiti na kwa hali katika kesi ya kuongezeka kwa vitendo vya uchokozi. Putin alitoa onyo lake saa chache baada ya Urusi kukishambulia kiwanda cha silaha katika mji wa Dnipro nchini Ukraine kwa kombora lake jipya kabisa la masafa marefu la Oreshnik, na Wizara ya Ulinzi ya Urusi baadaye iliapa kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi zaidi ya Ukraine. Mapema mwezi huu Urusi ilirekebisha sheria zake za kutumia nyuklia na kupunguza kizingiti cha kutumia silaha za kinyuklia. Kulingana na hati iliyosainiwa na Moscow, inahifadhi haki ya kupeleka silaha zake za nyuklia dhidi ya shambulio la nyuklia au la kawaida ambalo linaleta tishio kubwa kwa uhuru wake na au uadilifu wa eneo lake. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kwamba Marekani kupitia ujasusi wake wameshagundua kwamba hakuna uwezekano wa Urusi kutumia makombora ya nyuklia kurusha katika nchi yoyote ile, iwe Marekani, Ufaransa au Uingereza pamoja pia na Ukraine. Lakini pia hili lilithibitishwa na Uingereza kupitia wizara yake ya ulinzi, wakisema kwamba watapeleka makombora zaidi ya Storm Shadow nchini Ukraine, wakiamini kwamba Urusi haitoweza kutumia nyuklia kurusha ndani ya nchi ya Uingereza au taifa lolote na hata huko nchini Ukraine. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ili tuweze kupata habari hizi wakati wote.